Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni breaking news kabisa ambapo Ricardo Momo ameweza rasmi kuingia kwenye ndoa kwa mara nyingine tena. Ricardo Momo huyu ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia ni alikuwa mwanaume wa kwake Malaika Cute, mtu mwenye shape lake mjini, lakini pia ni wazazi Ricardo Momo na Malaika walibahatika mpaka na kupata mtoto kabisa, walifunga ndoa kiharari kabisa, wakabahatika na kupata na mtoto kabisa, lakini ndo hivyo, Mungu akujalia, ile ndoa haikuendelea ikavunjika, na sasa hivi Malaika tunamuona yupo na shape lake tu huko duniani analihangaisha, lakini Ricardo Momo ameona amekaa muda mrefu kidogo, kama mwaka hivi umekata, akaona bwana ni bora avute chombo nyingine tena kwa hewa. Kwa hivyo tunavyozungumza ni kwamba Ricardo Momo siku ya jana rasmi ameweza kumuonesha huyo mwanamke wake, na hapa walikuwa wamefunga ndoa ndogo tu, kwa bado ile sherehe sasa. Diamond Platnumz hapa alikuwa akiongea na Ricardo Momo kwa njia ya WhatsApp call, ambako alikuwa anamwambia Ricardo kwamba bwana, nitakiwa sasa ufanye haraka ili jambo liwe kubwa zaidi, tufanye kitu kikubwa zaidi. So unajua tena Wasafi hatunaga tena shughuli ndogo na nini na vitu kama hivyo. Ricardo Momo akawa anasema tarehe 26 nadhani ndo hilo jambo litaweza kufanyika, jambo la sherehe sasa hiyo kubwa kuweza kufanyika. Na hapa Diamond Platnumz ameweza tumsikilize Diamond akizungumza na Ricardo Momo pamoja na mke wake huyu Ricardo Momo mpya kabisa, wakiwa wanazungumza kupitia WhatsApp call.
Hongera Shemlaki, hongereni sana kwa kweli, tumefurahi na we are so excited kwa maisha yenu mapya, na kwa kweli Mwenyezi Mungu afanye baraka zake na heri zake uwe mwanzo mzuri. Na sisi kama tukwambie tu ukweli, mashemeji zako na familia nzima tuko upande wako kwa 1,000,000, jambo ambalo tumeliombea kwa muda mrefu, kaka yetu anafahamu. Kwa hiyo mashemeji umewapata, kazi tu kwako wewe mwenyewe, na natakia kila la heri inshallah. Ama baada ya vificho ficho tutakatufanya mambo hadharani sasa, tukatufanya balaa tena, tujimwaemwae.
Tarehe 26.
Ya, wewe tu tunataka sisi tujimwaemwae muda huu tena. Tushazaulishwa sana, tushachoka, tunataka sisi tujitape.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, kila mmoja akizungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba maisha yapo kinyume sana, wengine wanachonga shepu kama furushi kuvutia wanaume, na wanaume wenyewe wanaenda kuoa mke simple asiyekuwa na heka heka. Hao ndio wanaume. Unaona bwana kwamba wengine wanapochonga shepu wanawake ili kuvutia wanaume, wanaume na wenyewe wako bize kutafuta wanawake simple wasiokuwa na mambo mengi. Huyu akaja akasema ndivyo tulivyo wanaume wenye heka heka, mara nyingi tunapita nao tu, ila kuwaweka ndani tunawatafuta wenye utulivu. Huyu akaja akasema wewe uliona wapi samaki wa mapambano akauzwa? Kwamba wewe uliona wapi samaki wa mapambo akauzwa? Huyu akaja akasema kwamba yule alikuwa mkewe pia. Ni mke kwamba ni mke mwenyewe ndiye aliamua kuachana na mumewe. Maanake hapo anamzungumzia Malaika. Anasema we naye mpaka mtoto kwamba wanaye mpaka mtoto. Anasema hawezi tena kurudia kosa la kutoa mwanamke wa aina ile. Lakini hapa labda alikuwa anamaanisha kwamba hawezi tena kurudia kosa la kuoa mwanamke kama wa aina ile. Anasema sasa hapo mwanaume anakosa gani? Au baada ya kuachwa mlitaka asioe tena? Yakata akasema kama yeye ndo kamuacha, mbona yeye hajaolewa hadi leo, ila mwenzake kaoa. Wanawake wenye makalio makubwa akili zao siku zote ziko makalioni pia. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ukianzia kwenye dini hadi kwenye sheria za nchi, wapi mwanamke anaweza kuachwa? Anasema kwamba ili uache uwe na uwezo wa kuoa. Yakaja akasema pia kwamba atamaliza udi huyu.
maana kila mwaka anaoa. Eti Ricardo Momo anaweza akamaliza udi, maana kila mwaka anaoa. Yakaja akasema acha unafiki wewe, kwani mwaka jana alioa wapi? Kwa sababu kwamba mbona mara nyingi watu wenye hasira ni watu wa furniture na vyombo. Anasema hiyo ilikuwa ni figure of speech. Anasema kwamba why you mind? Okay. Huyu akaja akasema kwamba Mary Mela kipenzi, rafiki wa karibu toka hapo zamani tulululu. Mwingine pia akaja akasema kwamba alikuwa kijana anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa darasa la saba kipenzi Mary Mela akafanya abortion tulululu. Ulichanganya watu mbele nyuma nyuma mbele, we Mary Mela talalala. Hapo ameanza kuimba. Yakaja akasema na kama bado kaoa mkoa wa Singida tu. Anasema kwamba anachokifanya ni kufuta zero na kuandika sifuri. Kwamba kama kwa sababu Malaika ni wa Singida. So huyu hapa anasema kama tena kaenda kuoa Singida, basi hapa amefanya mchezo wa kufuta zero kuandika sifuri. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa karuka mto kadumbukia baharini. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwanamke wa sasa hivi anaonekana kabisa sio dada wa mjini, anafaa kuwa mke. Kwa sababu kwamba shida familia aliyoingia, lakini pia mwanamke anaweza yakapata ulimbukeni na umaarufu baadaye. Huyu akaja akasema anaonekana ni wife material kabisa, mashallah. Kwa sababu kwamba hawa viumbe huwa hawaeleweki. Unamcheki mke wa Dr. Mwaka wa zamani yule Queen Masanja alivyochachuka sasa hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba amechachuka haswa, kwa sababu kwamba tatizo mnataka kuwatesa watoto wa watu halafu mnataka wasiendelee, inauma sana isee. Hiyo mnataka mkiwa, anasema kwamba mnataka mkiwaacha wasiwe na maisha. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize ampongeze Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Huyu akaja akasema mzee wa zandani kaoa usiku wa manane. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo za ndani kabisa. Kwa sababu kwamba yule jamaa nyuma ni Aziz Ki au? Huyu akaja akasema wewe kaka, hebu mwache kaka yangu bwana. Huyu akaja akasema kwamba Mwambino chochote atakachoongea inakuwa taarifa. Du jamani, haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tafuta hela ndugu yangu, popote pale unasikilizwa. Popote pale anasikilizwa mwenye hela. Huyu akaja akasema TV ya familia kesho utasikia Esma anaingia ofisi za Wasafi bila kupiga hodi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwenye hii video ya Ricardo Momo akiwa anazungumza na Diamond Platnumz, Diamond akimpongeza Ricardo Momo kwa kuweza kuvuta chombo nyingine.